FIFA imezifungia timu za Tanzania nne ambapo timu za Singida Black Stars, Mtibwa Sugar, Fountain Gate na Pamba Jiji zimefungiwa na Shirikisho la Soka Duniani FIFA kufanya usajili wa wachezaji wapya hadi pale zitakapolipa madeni yanayotokana na kesi mbalimbali zilizowasilishwa dhidi yao na watu au taasisi walizoshirikiana nazo. Aidha, kwa upande wa FIFA, hiyo ni sehemu ya hatua zilizochukuliwa na FIFA kuhakikisha haki inatendwa katika mikataba ya kimchezo hususan kwa wachezaji na makocha waliodhulumiwa. Aidha, klabu hizo zimetakiwa kutekeleza maagizo ya FIFA haraka ili kurejeshewa haki ya usajili kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Timu hizo ambazo zinatokea hapa Tanzania takriban nne zimeweza kufungiwa kutokana na makosa ambao waliyafanya wenyewe, aidha kutoka kwenye taasisi au wachezaji au makocha au watu wengine wanaojihusika na masuala ya kimpira, baada ya kuweza kuwafungulia kesi FIFA, na ndipo ambapo FIFA wakaona isiwe tabu, wakaweza kuwapiga lungu kwa ili waweze kukamilisha madai yao ambayo wanadaiwa, na huku ikidaiwa kwamba wametakiwa kufanya haraka zaidi ili waweze kuendana na kasi ya usajili kabla dirisha kubwa hili halijafungwa. Vinginevyo kama litafungwa, basi hawataweza kusajili tena, ikiwa sio mara ya kwanza kwa timu hizi kuweza kufungiwa kutokana na madeni mbalimbali ambayo wanadaiwa na wachezaji. Basi safari hii Singida Black Stars imeweza kupigwa lungu tena baada ya msimu uliopita kufungiwa baada ya kuonekana kwamba kuna mchezaji ambaye alikuwa anawadai lakini hakuweza kukamilisha malipo yake, hivyo akawashtaki FIFA na akawafungia. Safari hii wameweza kufungiwa tena kutokana na madeni yanayotokana na kesi mbalimbali zilizowasilishwa dhidi yao na watu au taasisi wanazoshirikiana navyo. Hivyo walijitahidi kuweza kukamilisha madeni hayo ili wasije kukutana na lungu nyingine tena.